Mashujaa wetu na wapambanaji wetu wameweza kurejea rasmi nchini Tanzania. Hawa ni wapambanaji ambao wameweza kufika mwisho kabisa mwa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wananchi Yanga ambao wameweza kupambana kwa hali na mali na kuweza kuweka historia mpya kwenye soka letu la nchini Tanzania. Hawa ni wapambanaji ambao wameweza kuonesha uthubutu mkubwa sana na kuweza kusema kila kitu kinawezekana kwenye soka. Hakuna kukariri kwamba soka linachezwa kwenye nchi za Kiarabu peke yake kwa barani Afrika, lakini wananchi Yanga wameweza kudhihirisha na kuonesha ukubwa wao, na hakika wameweza kupambana mpaka kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kukosa kombe hilo, lakini hakika wananchi Yanga wameweza kupambana na kuweza kuandika historia kubwa sana kwenye soka letu la nchini Tanzania. Ebana, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara mara 29 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara wameweza kurejea tena nchini Tanzania kutokea pale nchini na Algeria ambako walikuwa wakiwakilisha vyema kwenye fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hapo siku ya jana wananchi Yanga wameweza kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya USM Alger, ushindi ambao umeweza kusababisha wananchi Yanga kuishia nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Licha ya kushinda mchezo huo, lakini wananchi Yanga wameishia nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hii siku ya leo wapambanaji hao wameweza kurejea tena nchini Tanzania huku wakipokelewa na maelfu ya mashabiki kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere International Airport. Hakika wananchi Yanga wanapaswa kupewa heshima yao kwa kile kitu ambacho wameweza kukionesha kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwa kile kitu ambacho wameweza kukionyesha kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kwa kuweza kupambana mpaka kufikia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaweza tukasema ya kwamba hii ni moja ya historia kubwa ambazo zimeweza kuwekwa na wananchi Yanga kwa kuweza kupata medali ya mshindi wa pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika hili ni jambo kubwa la kujivunia, lakini hii siku leo wananchi Yanga wameweza kurejea tena na kuweza kupata mwaliko mkubwa sana kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tunamzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuwaalika wananchi Yanga kuweza kupata chakula nao kwa pamoja, huku wakiendelea kuzungumzia masuala ya soka ambayo ameweza kuwatokea wananchi Yanga. Hakika hiki ni kitu kikubwa wananchi Yanga wameweza kukifanya kwenye soka letu la Tanzania. Usisite kuacha komenti yako hapo, huku tukiendelea kuwapongeza wananchi Yanga kwa kile ambacho wameendelea kukifanya mpaka hivi sasa. Bana, hii ni Sports Extra TZ. Usisahau kusubscribe hapo chini na kisha kubonyeza alama kengele na kisha kuacha comment yako hapo chini. Asante sana, endelea kusalia nasi.